Watu wengi huwa wanaogopa kesho yao. Wengi wanaogopa kesho kwa sababu hawaijui. Wanaogopa kesho kwa sababu ya kitu kinaitwa fear of the unknown, hofu ya mambo yasiyojulikana. Wanaogopa kesho kwa sababu hawajui uchumi wa kesho utakuwaje, hawajui ajira za kesho zitakuwaje, hawajui njaa ya kesho ipo katika hali gani, mabadiliko ya kisiasa yatakapokuja watakuwaje, mabadiliko ya kiuchumi yakija itakuwaje. Kwa hiyo wanaogopa kwa sababu ya hofu ya mambo wasiyoyajua, na wengine wanaogopa kwa sababu ya experience ya maisha. Waishashuhudia watu wengi wakifariki, washashuhudia watu wengi wakiugua magonjwa yasiyotibika, washashuhudia watu wengi wakifilisika, washashuhudia watu wengi wakipitia magumu, na wakati mwingine hata wao yalishawakuta na baadaye wakabadilika. Sasa wanaogopa kurudi katika hali zile zile. Wapo watu wengine ambao wanaogopa kwa sababu ya companionship, kwa sababu ya company ambayo wanaambatana nayo, kampani inayowaogopesha, kampani inayowakumbusha mabaya, kampani inayowaambia hawawezi, kampani inayowaambia kwamba kesho yao si nzuri, na hizo sababu zinawafanya wanaishi maisha ya hofu hofu. Swala la kutambua ni kwamba kesho ya kitu chochote huwa iko ndani ya kitu chenyewe. Ndio maana unapopanda mbegu hauipandi na gogo, hauipandi na matawi, hauipandi na mizizi. Unapanda mbegu na kila kinachotokea, iwe ni tunda, iwe ni mizizi, iwe ni magogo na kadhalika, yanatoka ndani ya mbegu yenyewe. Na hata kesho yako iko ndani mwako. Haijalishi unapitia magumu mangapi, unaongelewa katika hali gani na nini, kilichomo ndani mwako lazima kitakuja kutokea. Na kama kesho ya kitu chochote iko ndani mwa kitu chenyewe, basi anayejua kesho ya kitu chochote ni yule aliyekiumba. Kumbe kesho yako anayejua ni Mungu pekee, na si jirani yako, si rafiki yako, si yule anayekuogopesha. Ndio maana hata mtu akiwa anataka kuanza kujenga nyumba, anakuwa anajua nyumba yangu itakuja kuisha ikiwa inafanana katika hali gani. Anakuwa anajua kwa sababu tayari ameanza kuijenga baada ya kutengeneza ramani. Ndio maana maandiko katika Biblia yanasema ya kwamba wewe Mungu alikujua hata kabla ya kuwepo kwa ulimwengu. Kwa hiyo changamoto unazopitia, maneno yanayokuongelea, kukosa kazi, kufilisika na mambo kede kede ambayo unayapitia na mpaka muda mwingine unakata tamaa na unajiona hufai, kwako unayaona ni mageni, lakini Mungu aliyajua kabla hata ya kuwepo kwa ulimwengu. Yaani mageni kwako, kwa Mungu ni ya zamani sana. Kumbe unaweza kuwa unapitia magumu ambayo ni njia ya kukufikisha kule ambapo ni kwenye kusudi la Mungu. Na Mungu siku zote huwa hafeli, akipanga jambo lake lazima litokee. Kwa hiyo Mungu akishaweka kusudi lake ndani yako, yeye huwa ndiye anayepambana ili liweze kutimia. Kuna nyakati unaweza kuona kama unapitia magumu katika maisha yako, umeanguka, unatengwa, umenyanyaswa, umefanyiwa kadhia ambazo zinaukatisha tamaa. Kumbe kwa Mungu ndo njia ya kukupeleka kule ambapo kusudi lake linaweza likatimia. Mungu anaweza kuamua taifa zima likapata changamoto ili wewe uweze kuinuka. Mungu anaweza kuamua dunia nzima ikapata mabadiliko katika uchumi ili wewe uweze kuajiriwa. Mungu anaweza kusababisha tatizo kwenye jamii yako, anaweza kusababisha tatizo kwenye nchi yako, anaweza kusababisha tatizo duniani ili kusudi aliloliweka ndani mwako liweze kutimia, kwa sababu huwa si wa kufeli. Ndio maana taifa zima la Misri lilipata njaa ili kiumbe mmoja aliyekuwa gerezani, aliyekuwa anaitwa Yusufu, aweze kutimiza lile kusudi ambalo alikuwa ameliweka ndani yake. Haijalishi unapita magumu mangapi, haijalishi upo katika gereza gani, haijalishi uko kwenye gereza la umaskini, haijalishi uko kwenye gereza la kutengwa, haijalishi uko kwenye gereza la pombe, haijalishi uko katika hali gani na watu wamekudharau katika namna gani, Mungu anapambana kutimiza kusudi lake aliloliweka ndani mwako, na kamwe usikate tamaa.
Kusudi lililoko ndani mwako si kusudi lako, ni kusudi la Mungu, na ndiye anayepambana ili liweze kutimia. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. See you.